Pride.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri nchini Tanzania KKKT limefanya uchaguzi wake mkuu ambapo Askofu Malasusa alikuwa anagombea dhidi ya Askofu Abednego Kesho Mshahara wa Dayosisi ya Bukoba aliyepata kura 73 na Askofu Dr. George Fihavango wa Dayosisi ya Njombe aliyeshindwa katika duru ya kwanza. Askofu Malasusa amepata kura 167 ambazo ni asilimia 69 ya kura zote zilizopigwa. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa Askofu Malasusa kuwa mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT tangu alipochaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2007 hadi mwaka 2015 ambapo alimwachia kijiti Askofu Frederick Shoo ambaye ameongoza kwa kipindi cha miaka 8. Askofu Malasusa wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani anachukua nafasi ya Askofu Frederick Shoo aliyemaliza muda wake wa uongozi kwa awamu ya pili. Askofu anarejea tena kwenye nafasi hiyo aliyohudumu kuanzia mwaka 2007 hadi 2015 alipomaliza nafasi yake ikiongozwa na Askofu Shoo. Akitangaza matokeo ya uchaguzi huo, mwenyekiti wa uchaguzi huo Askofu Amon Mwenda amesema kura zilizopigwa zilikuwa 241 ambapo kati ya hizo Malasusa amepata kura 167 sawa na asilimia 69.3, huku Askofu Abednego Kesho Mshahara akipata kura 73 sawa na asilimia 30.3. Mstari wa Biblia anaupenda Askofu Malasusa ni Yohana 3 mstari wa 30 ambao unasema hivi: basi hii furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.